Inaonekana umemkubali Pendeza.
Yeah, nimemkubali sana, hana shida. Yuko fresh yani.
Yuko fresh.
Mimi ni kwamba mtu yuko fresh naomba nielewe.
Yaani yuko fresh kweli.
Yani yuko poa, yani mzungu. Hana tabu. Binadamu hawezi kuwa sawa kwa kila kitu. Kama ana mapungufu ya kibinadamu na sijawahi kuyashuhudia. Lakini ikitokea iko nayo, hayo ni mapungufu ya kibinadamu. Hamna binadamu ambaye amenyooka kabisa hivi, hamna. Ila katika 10 mambo 8 naona kwa haya mawili hayasumbui, yataziba yale yote 8. Na anajiweza na ana kipato, na hata dini imetuhusia tuwe wanawake wenye vipato. Awe na dini, awe na kipato pia, ni katika zile ambazo nguzo umewekewa za kumuoa mwanamke wa Kiislamu, kwenye kipato pia kipo. Kwa hiyo yule anajiweza na kipato na pia anajishughulisha. Na ana upendo pia. Nampenda.
Dada Amina, kwa nini? Yani nimejiuliza sana hili swali kwamba kwa nini kwa Dulla akiwa na mwanamke lazima akusogezewe karibu ndo uambatane ambatane naye, huwa inakuwaje?
Anisogezee, ila tunajikuta tumesogeleana kwa sababu ya ninavyopokea watu. Wewe unakuja hapa ofisini kwangu mara nyingi tu. Ningekuwa nakupokea hapa na kununia nafanyaje tu, ungekuja tena. Kwa hiyo mtu anapotambulishwa kwake, unavyompokea, unavyokuwa karibu yake, kwa hiyo anajisikia raha kuja tena na tena na tena, unaona dada ana nini? Ana upendo na mimi. Kwa hiyo sina tabu mimi mtoto wa watu, sina shida. Bila kiniletea bwana huyu nimempenda, sawa, yeye ndo kampenda, mimi nitaanza kubisha bisha. Hata nilete Masai anavaa shuka, lakini mwenyewe maana wanaelewana, hiyo wao tu. Mimi sina tabu, sina tatizo. Alipo Dulla mimi nipo. Alipo mheshimiwa kaka, mimi kama dada niseme nini tena?
Unakuwepo.
Nipo hapo miguu yote.
Dulla bwana kapitia masekeseke sana kwenye hayo masuala ya mahaba bwana. Sasa alivyokuambia bwana naingia sasa tena huko. Hujamwambia mdogo wangu, mdogo wangu. Tafuta hela.
Hela zitatafutwa ndiyo, lakini hata utafute hela vipi, lakini lazima utafute wa kutumia naye. Hata utafute hela vipi, lakini lazima kuna muda mwili wako unatakiwa ufanywe massage, mwili wako unatakiwa mtu wa kukuendo, wa kukuimbia vile vijitaarabu vya kulala, si unajua? Kwa hiyo pamoja na kutafuta hela kote, pia lazima utafute furaha yako. Hiyo kubali ukatae. Kwa hiyo yeye anatafuta hela ndiyo, na anazo hela, lakini lazima awe na mpenzi wake, awe na familia, apate watoto, sijui unanielewa. Kwa hiyo akiniambia huyu mimi nimempenda, siwezi kumrudishia kwa sababu ndio anatarajia kupata familia. Ni mkaka naye umri wake unaenda sasa hivi. Kwa hiyo lazima apate familia yake, huwezi kubisha hilo kwamba tafuta hela tu ndugu yangu. Hela zipo na mapenzi yapo. Yote yapo. Akiwa mtu wake ni mtu mzuri, sio mtu mbaya. Yaani anaenda kule, yani anaelekea.
Sio lakini mtu wako bwana. Jicho si mtu wake.
Sikiliza. Yaani yule anaelekea kabisa kule kwa nani? Kwa nani Zailisa. Yaani anaenda kufunika na anamfunika rais. Ni mtu mwenye upendo mkubwa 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 mno.
Naenda kumfunika zaidi.
Ana upendo. Yaani mimi kanaonyesha upendo, sijawahi kuona baya lake. Nikikutana na mtu akaniambia yule mwanamke mbaya, sijawahi kuona ubaya wake. Kwa hiyo mimi nihusu.
Yes, bwana mambo vipi? Karibu kwenye time ya Mastori mbele ya kamera ya Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo unakutana na zile exclusive interview ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania na mambo ya kiudambwi udambwi wote bwana. Mbele ya kamera tupo na dada yetu wa kuitwa Amina Vikoba. Ni mwigizaji lakini pia ni dada wa karibu, dada wa damu bwana, sio wa karibu, wa damu kabisa wa ndugu yetu Dulla Makabila. Anajiita mfalme wa Singeli lakini pia anajiita mtoa burudani mkuu wa serikali kwa sasa hivi. Mheshimiwa bwana. Kuna mengi sana lakini kikubwa bwana ni zile za ndani kabisa ambazo niko nazo kwamba tumepata shemeji mpya bwana. Amina amepata wifi mjini bwana. Nikasema sasa nianzie kwa damu yake kabisa, Dulla ndo atakuwa na hizi.
Sawa. Nimesikia shemeji mpya akajua mimi nimepata mtu mpya.
Wewe ni wifi yako, sisi ni shemeji yetu.
Hapo sawa.
Wewe ni wifi yako. Uko poa lakini?
Niko poa kabisa.
Mungu anasaidia.
Mungu mwema. Kwanza mimi ni dada wa mheshimiwa
Dulla Makabila.
Dulla Makabila.
Juzi bwana Masaki pale palikuwa na tuzo zile usiku ule, watu wakawaka sana wakapendeza. Amina pia kaja pale amewaka kwenye kupokea tuzo ile, ukapanda na dada yetu bwana Unstoppable Pendeza. Stories zikawa ni nyingi. Amina na Pendeza. Alipopendeza Amina yupo. Alipo Amina Pendeza yupo. Mambo ni mengi mjini.
Ndio tuna ukaribu.
Nasikia una ukaribu.
Tuna ukaribu, si ili si jiji. Ukizunguka zunguka unakutana na watu sahihi. Kwa hiyo ni mtongo karibu kwa sasa hivi.
Carrymastory tunaga dogo sisi. Kumbe bwana umeshapata wifi.
Hilo halijakuwa rasmi, likiwa rasmi tutaliongea rasmi rasmi.
Rasmi kwenye wananchi kujua, lakini kindani nilipo rasmi.
Inawezekana. Kwani yule si mwanamke jamani, na anajiweza na ana kipato, na hata dini imetuhusia tuwe wanawake wenye vipato. Awe na dini, awe na kipato pia, ni katika Zile ambazo nguzo umewekewa za kumuoa mwanamke wa Kiislamu, kwenye kipato pia kipo. Kwa hiyo yule anajiweza na kipato na pia anajishughulisha. Ehe, na ana upendo pia. Nampenda.
Dada Amina, kwa nini? Yani nimejiuliza sana hili swali kwamba kwa nini kwa Dulla akiwa na mwanamke lazima akusogezee wewe karibu ndo uambatane ambatane naye, huwa inakuwaje?
Anisogezee ila tunajikuta tumesogeleana kwa sababu ya ninavyopokea watu. Wewe unakuja hapa ofisini kwangu mara nyingi tu. Ningekuwa nakupokea hapa na kununia nafanyaje tu ungekuja tena. Kwa hiyo mtu anapotambulishwa kwake, unavyompokea, unavyokuwa karibu yake, kwa hiyo anajisikia raha kuja tena na tena na tena, unaona dada ana nini? Ana upendo na mimi. Kwa hiyo sina tabu mimi mtoto wa watu, sina shida. Bila kiniletea bwana huyu nimempenda, sawa, yeye ndo kampenda, mimi nitaanza kubisha bisha. Hata nilete Masai anavaa shuka, lakini mwenyewe maza na wanaelewana, hiyo wao tu. Mimi sina tabu, sina tatizo. Alipo Dulla mimi nipo. Alipo mheshimiwa kaka, mimi kama dada niseme nini tena?
Unakuwepo.
Nipo hapo miguu yote.
Dulla bwana kapitia masekeseke sana kwenye hayo masuala ya mahaba bwana. Sasa alivyokuambia bwana naingia sasa tena huko. Hujamwambia mdogo wangu, mdogo wangu. Tafuta hela.
Hela zitatafutwa ndiyo, lakini hata utafute hela vipi, lakini lazima utafute wa kutumia naye. Hata utafute hela vipi, lakini lazima kuna muda mwili wako unatakiwa ufanywe massage, mwili wako unatakiwa mtu wa kukuendo, wa kukuimbia vile vijitaarabu vya kulala, si unajua? Kwa hiyo pamoja na kutafuta hela kote, pia lazima utafute furaha yako. Hiyo kubali ukatae. Kwa hiyo yeye anatafuta hela ndiyo, na anazo hela, lakini lazima awe na mpenzi wake, awe na familia, apate watoto, sijui unanielewa. Kwa hiyo akiniambia huyu mimi nimempenda, siwezi kumrudishia kwa sababu ndio anatarajia kupata familia. Ni mkaka naye umri wake unaenda sasa hivi. Kwa hiyo lazima apate familia yake, huwezi kubisha hilo kwamba tafuta hela tu ndugu yangu. Hela zipo na mapenzi yapo. Yote yapo.
Tambulisho la Pendeza ukapitisha ni 100% au kidogo ulisita sita?
Naona niingize tambulisho la Pendeza.
Ulisita sita kidogo au ulipitisha tu kwamba anachukua?
Yani mimi kama kweli akiwa mtu wake ni mtu mzuri, sio mtu mbaya. Yani anaenda kule, yani anaelekea.
Sio akiwa mtu wake bwana. Jicho le si mtu wake.
Sikiliza. Yani yule anaelekea kabisa kule kwa nani? Kwa nani Zailisa. Yani anaenda kufunika na anamfunika rais. Ni mtu mwenye upendo mkubwa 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 mno.
Naenda kumfunika zaidi.
Ana upendo. Yani mimi kanaonyesha upendo, sijawahi kuona baya lake. Nikikutana na mtu akaniambia yule mwanamke mbaya, sijawahi kuona ubaya wake. Kwa hiyo mimi hainihusu.
Kwa wale waliokuwa wanasema Dulla pengine anateseka na Zailisa nini anaenda kusahau.
Kashasahau siku nyingi sana, labda azidi kusahau zaidi.
Hapa katikati alikuwa na matukio tukio watu wakasema huyu atakuwa anateseka na mambo ya mapenzi baada ya
Hamna mapenzi hawezi kumtesa mwanaume jamani. Hawezi kumtesa mwanaume hasa Dulla. Hawezi kumtesa mapenzi na hajawahi kukaa kumtesa wala kujuta, ila kwenye kutafuta huwezi kuwa na haraka. Unatafuta tafuta kidogo, watatu wanne, unachuja chuja. Ukiona hapa ndo penyewe unatulia sasa. Ndo maisha yalivyo.
hatari.
Hatari zaidi. Kwani
Sifa ya kwanza ya wifi yako anaenda kumzidi Zailisa kwa upendo. Vitu vingine viwili alivyo navyo.
upendo, anajiweza mwenyewe kifedha, mtoaji.
Unaokota sana.
Yaani sijui nikwambie, yani ananifaa. Mimi mwenyewe napenda kusemaga ukweli. Mtu akinifaa namwambia huyu ananifaa, asiyenifaa nasema anifaa, ananifaa kusema ukweli. Pale panapobidi tuko wote sambamba. Na kuna mtu mwingine atakwambia tu, atakutumia tu hela lakini au muone kwenye tatizo lako. Lakini tatizo likiwa la kwangu ni la kwake. Kulia tutalia pamoja, kucheka tutacheka pamoja. Kwa hiyo ni mwanamke mzuri. Mwanamke ana tabia nzuri sana. Yaani kama ana mapungufu ya kibinadamu na sijawahi kuyaona bado.
Lakini umempitisha yani.
Kama kwa unavyosema wewe, maana ndio unakuja kuniambia hizo habari. Inawezekana ikawa kweli, maana naona kama una ukaribu karibu sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana ikawa kweli, lakini ikitokea yule ni sawa.
Sio unaona wana ukaribu.
Ukaribu na uona kweli wapo nao.
Ule ukaribu sio wa Dulla tuna wewe mwenyewe upo naye karibu.
Mimi niko naye karibu sana. Sana vibaya mno.
Sasa mbona una mwezi tu ukaribu wenu?
Ukaribu ndio hata uwe na siku tatu lakini tuko karibu, siwezi kubisha. Niko naye karibu mno na
Basi umeletewa na Dulla kwamba dada ambatana naye.
Aliniambia rafiki yake. Sasa labda rafiki kapitiliza, lakini alikuwa rafiki yake. Yaani rafiki yake wa muda mrefu sana. Unaweza
Lakini Dulla ndo alikuletea Pendeza na akakukabidhi.
huyu rafiki yangu, mnaweza mkajikuta mnaanza kuwa marafiki, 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 afu hilo ndo penzi nzuri sasa. Sababu kila mtu atakuwa anamjua mwenzake. Kama kweli wamekuwa wapenzi na wanavyojuana toka zamani, yani wale watu watadumu. Sababu Dulla anamjua Pendeza, Pendeza anamjua Dulla. Wote wale wanajuana. Sijui unanielewa? Ukishakuwa rafiki na mtu unaanza kujuana kwamba kumbe huyu ana tabia hizi, hapendi hichi, kwa hivi kwa hivi. Kwa hiyo ni rahisi kujuana. Kwa hiyo mara nyingi sana Dulla anakuwa na watu ambao hawajamjua vizuri na yeye pia hajawajua vizuri. Kwa hiyo ni ngumu kuishi na mtu kama huyu ambaye hamjajuana. Kwa sasa wanajuana wale watu.
Kwa hiyo ikiwa hivyo Dulla ataenjoy.
Kama ikiwa hivyo ata enjoy.
Hatapata tena mateso.
Hatapata mateso, tunamuombea, kila kitu ni maombi.
Sawa bwana Damina, mara mwisho na wewe tumepiga story ukaniambia na wewe una ya kwako bwana. Na naambiwa na wewe jimbo lipo wazi.
Jimbo liko wazi, bado sina mtu na kwa sasa kwanza sitarajii, natulia kwanza kidogo na familia yangu, nikae na watoto kwanza.
Ufikiri kabisa.
Sijafisiji huyu, akitokeaga huko mbele tena ya Mungu mengi, lakini kwa sasa sihitaji.
Mara mwisho uliniambia mna matatizo tatizo na ambaye alikuwa mume wako. Yaani mlikuwa bado hamjaachana ile rasmi na nini. Sasa hivi mshaachana rasmi.
Bado rasmi haijatoka talaka, lakini kila kitu Ba tushaachana.
Basi kumbe mume wako. Jimbo lipo wazi.
Yaani huwezi kukaa na mtu miezi 6, miezi 3 sijui huko, ujue anaishije, yuko na nani, hauwezi kusema kwamba ni mpenzi wako.
Lakini talaka hajakuwa.
Hamna, sheria ya dini ya Kiislamu ikishapita miezi 3 huyo sio mkeo. Yaani hujui mkeo anaishije, haja zake ana nani wapi, anakulaje, huyo sio mke wako. Kwa hiyo bado rasmi tutaka.
Kwa unajiona upo single.
Mimi niko fresh, niko single, maisha fresh na enjoy after.
Wala ufikirii tena.
Sifikiri, nawaza kazi tu hapa. Mtu aniitie kwenye kazi, naenda napiga kazi yangu, maisha yanaenda. Kazi nimekosa, niko dukani kwangu hapa, niko jiajiri, nauza vijola vyangu, vipochi, vinini, maisha yanaenda. Namshukuru Mungu silali njaa. Na kakaangu mheshimiwa nikifanya dada unasemaje? Miamala inaingia. Kwa hiyo sio shida. Na hapo pendeza naye rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, nikifanya vipi? Dada vipi? Kwa hiyo nashukuru kwa watu wangu waliokuwa karibu na mimi, maisha yanaenda, yani hawajawahi kuniacha.
Itakuwa ni furaha yako pengine ikitokea Dulla na Pendeza wakaoana.
Kubwa. Furaha kubwa tu, ni mwanamke yuko vizuri. Mimi mwanamke Dulla hata nilionyeshe siku moja tu. Yaani hata kabla hajaondoka mbele ya huyo mwanamke mimi napiga simu hapo. Dada mdogo wangu hapa hamna kitu. Mwenyewe yuko pale pale kaka. Baadaye Dulla nataka kumalizia tu. Hivi alipopiga simu ulikuwepo? Anasema nilikuwepo. Naambia hapa hamna kitu, usiniletee tena cho kituko, sitaki. Kwa hiyo mimi mtu namjua tu muda mchache sana.
Lakini Dulla anapokuambia bwana Pendeza huyu hapo, ulivyomsoma na unamjua Pendeza ukamwambia hapa sawa.
Yeye kaniambia huyu rafiki yangu. Umeelewa? Lakini kwa muda ambao nimekaa naye nikaa namchunguza, namwangalia, namuona, namuona ipo vizuri tu.
Sasa Dulla ana marafiki kibao, kwa nini akuletee Pendeza?
Kwa kweli sasa hapo inabidi nikae na chini muulize vizuri, lakini huyo ndo kashaniletea, ndo ananiambia rafiki yake. Sijajua urafiki unaendelea muendelezo gani, lakini hata kutokea muendelezo wote fresh.
Yaani ikitokea mambo mengine fresh, yani umepitisha.
Fresh tu muendelezo, ushapitisha.
Inaonekana umemkubali Pendeza.
Nimemkubali sana, hana shida. Yuko fresh yani. Mimi ni kwamba mtu yuko fresh naomba nielewe.
Yaani yuko fresh kweli.
Yaani yuko poa, yani mzungu. Hana tabu. Binadamu hawezi kuwa sawa kwa kila kitu. Kama ana mapungufu ya kibinadamu na sijawahi kuyashuhudia, lakini ikitokea iko nayo hayo ni mapungufu ya kibinadamu. Hamna binadamu ambaye amenyooka kabisa hivi, hamna. Ila katika 10 mambo 8 naona kwa haya mawili hayasumbui, yataziba yale yote 8.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.